Mkoa wa Morogoro ni miongoni mwa maeneo machache yaliyoko hapa nchini yenye udongo mzuri kwa ajili ya kilimo cha mazao ya chakula na biashara, na asilimia 85 ya wakazi wa mkoa huu wanakadiriwa kuwa ni wakulima. Katika kikao kilichowakutanisha wakulima wa viungo katika halmashauri ya wilaya Morogoro ili kujadiliana mfumo wa ununuzi na uuzaji wa mazao ya karafuu, iliki, mdalasini, tangawizi na binzari, Katibu tawala wa mkoa wa Morogoro Alhaji Musa Ali Musa anataja ununuzi holela kuwa ni changamoto inayofanya mazao hayo kushusha mapato ya wakulima na serikali.
Hawafaidiki walio wengi wala haifaidiki nini halmashauri, kwa sababu ya uholela. Kutokana na uholela huo unaozungumza, wananchi au wakulima wengi wanashindwa hata kupata ile mikopo midogo midogo. Hawezi, mikarafuu nayo, au nasema uongo? Hawezi. Matokeo yake sasa, hii nafasi hii, kwa sababu wanajua sisi tuna shida, mkulima ana shida, tunachumia nafasi hiyo hiyo kumdhalilisha nani? Mkulima. Na kumdanganya.
Mwenyekiti wa halmashauri hiyo Lucas Lemomo anasema mazao ya viungo ni mkakati wa serikali wa kuinua wakulima na sasa matunda ya uwekezaji hususan miche bora yameanza kuonekana.
Lengo letu hiyo moja la kuhakikisha zao hili linaheshimiwa ndani ya wilaya hii na ndani ya halmashauri ya wilaya Morogoro. Na mimi kwa kweli ni kupongeza mkoa kwa sababu wamekuwa wameleta jicho la tatu katika halmashauri zetu kuhakikisha kwamba wanatusimamia vizuri katika hili. Nawapongeze sana mkoa. Lakini naendelea kuwapongeza pia madiwani ambao wakati wote tumekuwa tukishirikiana na kutoa fedha kwa ajili ya miche na kuhakikisha kwamba tunawawezesha idara hii ya kilimo kufanya kazi vizuri, na leo tunaona matokeo ya hili.
Shirika la biashara la Zanzibar ambalo ni wanunuzi wakuu wa viungo ikiwemo karafuu ni miongoni mwa wadau waliohudhuria kongamano hilo.
Karafuu ilianza Zanzibar. Hivi sasa wenzetu Morogoro, Tanga wameanza kufaidika na ukulima wa karafuu, na hali kadhalika na sisi tumepata kuona vipi tunaweza kufaidika kuexplore soko la viungo kwa upande wa Morogoro. Hii ni faraja sana kwetu, na tunaomba makongamano kama haya ama warsha kama hizi mara kwa mara zinapotokea tuweze kushiriki na sisi.
Serikali imeendelea kuwekeza katika kilimo cha viungo ikiwemo karafuu, iliki, mdalasini, tangawizi na binzari katika mkoa wa Morogoro kama sehemu ya kumshika mkono mkulima ili kunufaika na fursa mbalimbali zinazotokana na mazao hayo. Nikiripoti kutokea hapa mkoani Morogoro, Ramadhan Idi wa Mahaasin TV.